Sema rudi nyumbani kumenoga. Shirika la Taifa la Mawasiliano lilikuwepo huko nyuma, lakini likawa haliendi vizuri. Lakini sasa hivi katika serikali hii ya awamu ya tano tumeweza kuona ile transformation na reformation, naweza nikasema hivyo kwa maana ya kwamba mapinduzi katika sekta ya mawasiliano imefanyika, na ndio maana unaona kabisa kwamba TTCL kwa maana ya shirika letu la umma la mawasiliano linakuwa linafanya vizuri mpaka linasema rudi nyumbani kumenoga. Nilikuwa nawauliza uliza hapa kwa nini wako kwenye maonyesho ya Nane Nane na wakati wao ni shirika la umma la mawasiliano. Ni kwamba hapa kuna Watanzania wengi, kuna wakulima wengi, na nimefurahi kitu kimoja kwamba coverage yao ya mawasiliano imefika mpaka vijijini. Wakulima wetu wengi wako vijijini, Watanzania wetu wengi wako vijijini. Sasa kama ni swala la mawasiliano kwa simu, wanapataje mawasiliano haya ya simu wale Watanzania wengi, wakulima wengi ambao wako vijijini na wanataka kuwasiliana kuhusu mazao kwa mfano, na wale watu wa mijini au watu wa vijiji vingine? Lakini nimefurahi na nimeridhika na nimefarijika, wameniambia kabisa kwamba coverage hata vijijini ambako ndio kuna wakulima wengi sana iko vizuri, na sasa hivi wana mpango sasa wa kwenda mbali zaidi katika swala zima la data, kwa sababu hii ilikuwa ni katika swala zima tu la mawasiliano. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii pia, pamoja na kwamba tuna makampuni mengine ya mawasiliano tunawashukuru, wanafanya vizuri, lakini na hii kampuni yetu ya umma ya kizalendo ya Watanzania ambayo kwa kweli tunasema rudi nyumbani kumenoga, basi wakulima wengi na wenyewe waje hapa wajaribu kujiunganisha na namba zao katika shirika letu hili la umma la mawasiliano la Kitanzania. Na mimi mwenyewe nimechukua laini moja hapa ya simu kwa ajili tu ya kuhamasisha na wengine, na hii inatoa fursa hata kwa makampuni mengine ya mawasiliano kufanya biashara pia ya ushindani, kwa sababu makampuni yanapokuwa mengi na huduma inatakiwa iwe ni bora zaidi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwenye shirika letu la umma la mawasiliano kuhakikisha kwamba ile kazi nzuri ambayo wameianza wasirudi nyuma, waendelee kutoa huduma nzuri, maana watu wanaamini pia katika huduma ambayo ni bora.